Tume ya Kitaifa ya Ardhi kwa siku ya pili leo imeandaa kikao cha kusikiliza malalamishi ya wakazi wa kaunti Tana River kuhusiana na masuala tata ya ardhi kaunti hiyo. Mwenyekiti wa tume hiyo Gershom Otachi ametaja kaunti za eneo la Pwani ikiwemo Tana River, Kilifi, Kwale na Mombasa kuwa na malalamishi mengi kuhusiana na ardhi.
Kuna kaunti kadhaa ziko na malalamishi mengi, kuna zingine hata hazina malalamishi, ama malalamishi ni jambo moja tu na sio alihitaji tuseme kuangaziwa sana kwa muda. Kaunti kama hii ya Kwale, Kilifi na Mombasa ndio ziko na malalamishi mengi. Kwa hivyo tukimaliza kutoka hapa, nafikiria Kilifi pia tunapanga kwenda huko Mombasa na Kwale kwa upande wa pwani. Kwa kaunti nyingine unapata malalamishi one claim, na inategemea, unajua kama claims za hapa zinaangazia community kubwa sana na institutions kama KWS, National Irrigation Authority, Kenya Forest Service, so many, many institutions. Lakini zingine napata ni claim tu kati ya labda jamii mbili ama vikundi viwili ama vitu kama hizo. Kwa hivyo tunajaribu, lakini labda tukipata muda tunaweza patia a full record ya kwamba tumefika wapi, tumeelekea wapi.
Haya yanajiri kwa wakazi wa kaunti Tana River wakitoa malalamishi mseto kuhusiana na masuala ya ardhi yakiwemo masuala ya utata mipaka na kaunti jirani, ukosefu wa ardhi, upanuzi wa miji na matumizi ya rasilimali za mto Tana.
Sisi kama wakazi wa upande huu tunataka kufanya expansion ya town, tunataka hii town ikuwe expanded. Leo town hawezi songa kwa sababu ukijaribu kujenga unaambiwa ardhi ni irrigation, usiguse. Shida kubwa ni hiyo, na tumelalamika siku kubwa. Kwa hivyo tume iangalie kabisa irrigation upande ya mambo ya kuexpand ardhi yetu, waisukume.
Dukicha. Serikali inaweza waambia watu this is the border where it is. As from now you are answerable to a different institution pande hii. Lakini mambo ya kuja na kudhulumu wananchi, kujenga inaitwa nini makazi yao is something that to date governments are perpetuating. And this is being done by responsible government of
Hola Irrigation Scheme, sisi community ya jamii ya wafugaji hatuna benefit yoyote na hii mto Tana. Kwa sababu gani? Sisi tuna depend mifugo. Kama mifugo yetu haikunywi mto Tana maji, tuko na faida na mto Tana? Kwa hivyo sisi malkas zote imefungwa kutoka Milalulu mpaka hapa. Nadhani kuna malka moja out of 19, ni moja peke yake ndio ina exist inafanya. Tumejaribu kuongea kupitia ofisi ya county commissioner, ofisi ya security, malkas zifunguliwe, ng'ombe yetu ishuke mtoni ikunywe maji. Haijafunguliwa. Hola Irrigation Scheme ndio inatuokoa, tunakunywa maji, mifugo yetu inasaidika kupitia Hola Irrigation Scheme.
Katikati ya sisi na Garissa District kuna mto inaitwa River Tana. Sisi tuko 9 miles kutoka Tana River yenyewe. Hiyo 9 miles tukitaka kufanya miradi yoyote ama mashamba zetu ambazo ziko huko, imekuwa ni changamoto kwetu sisi kwenda kufanya miradi yoyote across that River Tana. Hiyo kwanza ni dhuluma. Tukitaka kufanya maendeleo, tukitaka kwenda hata kulisha, imekuwa vigumu sana.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.